Mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli amewaahidi Watanzania kuwa endapo atachaguliwa kuwa rais wa awamu ya tano atafuata nyayo za aliyekuwa waziri mkuu wa tatu wa Tanzania hayati Edward Moringe Sokoine katika kuwatumikia Watanzania. Dkt. Magufuli hapo jana alifika nyumbani kwa waziri mkuu huyo na kuweka shada la maua katika kaburi la marehemu Sokoine. James Range akiwa mkoani Arusha ameandaa taarifa kamili.
Kaburi hili la marehemu mzee wetu Sokoine ambaye Watanzania tulimpenda sana, roho yake ikamguse mwanaye na ambaye anaomba nafasi ya kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Monduli ili akafanye yale ambayo baba yake alitamani kuyafanya.
Baada ya kutoka hapo, Dr. Magufuli anaomba kura kwa wakazi wa Monduli huku akiahidi kufuata nyayo za Edward Sokoine.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli ambaye ninamheshimu sana marehemu Edward Moringe Sokoine, nataka nifanye kazi kama marehemu Edward Moringe Sokoine, na ndiyo maana nasema hadharani hapa baada ya kuapishwa, na ninajua nitakuwa rais kwa sababu hakuna kipingamizi. Ukishaombewa na wazee hawa na wakakuimbia nyimbo wakina mama hawa wa Kimasai, na kila mahali nimeenda nimeimbiwa, nataka niwaeleze mimi ndiyo rais wa Tanzania.
Dr. Magufuli pia anazungumzia amani ya jiji la Arusha na maendeleo yake.
Mikutano ya kimataifa tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inafanyika Arusha. Sifa ya Arusha imeanza kupotea, na kupotea kwake tunaipoteza sisi polepole. Kama washtakiwa wa Afrika wanaleta kushtakiwa hapa, na sisi tumeanza kupaharibu hapa, tutakimbilia wapi?
Abdurrahman Kinana ni katibu mkuu wa CCM, anafika katika uwanja wa kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid Kaluta mjini Arusha na kutaja kero za Watanzania wa hapa.
Na ninamuomba ndugu Magufuli, serikali yake ifute vikao nchi hii. Vikao vimezidi, na vikao hivi vinapoteza muda, watu wanakula posho wakati wana mishahara yao. Kweli si kweli? Wanaosema tufute posho mnyooshe mikono.
Namelok Sokoine ni mgombea ubunge wa jimbo la Monduli, anasema yeye hatoki CCM na kukanusha uzushi ulioenezwa kuwa anahamia Chadema.
Wako walianza kuzusha kwamba oh, Namelok amehama. Jamani, Namelok original, Mama Nyangulo niko imara. Ninachowaomba tu ndugu zangu, hizo kura 30,000 ziwe mara mbili yake.
Huu ni mkutano mkubwa wa kampeni wa mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli hapa mjini Arusha. Mkutano huu unahitimisha ziara yake ya kampeni hapa Arusha na sasa anaelekea mkoa wa 22, mkoa wa Kilimanjaro. James Range, Azam News, Arusha.